Hi viewers, I'm Bishop Robert. I'm here in America, Lexington, Kentucky State. I'm with my brother, Pastor Tom, and the Apostle
Thomas.
Joseph Mutayongwa.
Joseph Mutayongwa. Next year, they will come at my church in Africa just to preach. In my church and everywhere. Is Pentecost, very powerful pastor. So be ready Africa, be ready Tanzania, be ready Karagwe in my headquarters church, be ready Dar es Salaam as well. And thank you, Zawadi. Come close to me here. This team will be coming in Africa next year.
Mama Bia. I got him.
And the next year, maybe 2027, I will be at his church to preach the gospel as well.
Amen.
So thank you. And Pastor Tom, can you tell something to the viewers about
All right, so we're from Lexington, Kentucky. We Pentecostal House of Faith, and Bishop Robert is coming to preach next year.
Mm-hmm.
Amen. To preach the gospel. We must be born of the water and the Spirit. Amen.
Mm-hmm.
So we are glad that he's coming.
Mm-hmm.
So just pray that we all the plans, God is in. Amen.
Amen.
He make door open, we go in.
Amen.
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 Wow.
Amen.
Amen.
That's a good
Amen.
You know how I call him?
word right there.
He's a bulldozer.
Bulldozer.
Yeah. Not like a bulldozer.
He's good to us.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah. So bye bye. Say bye bye everybody here.
Bye bye.
Praise the Lord.
Canaan Bible Church. Bye.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Robert TV, anayesema nawe ni Bishop Robert na hii ni Lexington, Kentucky State, America. Kama tulivyozungumza kwa lugha ya Kiingereza, sasa naye Pastor Joseph, huyu ni mke wake, na tuko hapa Kentucky. Watakuwa pamoja Afrika na bwana Pastor Tom kama tulivyozungumza hapa na kama anavyoonekana kwenye hii picha hapa. Tutakuweko Afrika, Tanzania, Karagwe kwa ajili ya mkutano wa msimu unaofuata. Na kaeni mkao kula sasa, mambo yamekwenda kukaa sawa sawa. Ni mhubiri mzuri sana na huyu ni apostle mahali hapa, wote tutakuwa kama timu, watakuja Afrika kwenye kanisa la Kanaani Bible Church. Kaa tayari kuwasikia hao tena, na baada ya muda tena tutarudi kuendelea kuzungumza Lexington, tutarudi tena kwa Pastor Joseph. Kaeni tayari watu wa Kentucky. Bwana ataendelea kufanya kazi kipekee sana, na tuna penetrate kila mahali, tutapita kila mahali, tutazungumza kwenye makanisa sasa, sio ya Kiafrika tu, tunakwenda kwenye makanisa ya Kizungu sasa, mlango umefunguka. Hebu Pastor Joseph sema maneno mawili matatu, wanaweza wakaelewa.
Tunasema asante sana kwa Canaan Church na Mungu awabariki sana.
Amina.
Mtumishi alipodema hapa Lexington, Kentucky, na ilikuwa shangwe na furaha sana, na sisi nawaza Mungu ametupatia neema hiyo, tutakuwa hapo Karagwe kwa kufanya injili ya Bwana.
Hallelujah. Yes. Yes.
Hata tukienda sehemu zingine kijijini na kadhaa, tuko tayari.
Yes. Yes. Sawa sawa.
Tutakuwa na Reverend Brother Thomas, yeye ni bididozere kwa kazi ya Mungu, anachapa injili kabisa, utayaisikia.
Sawa sawa. Hallelujah.
Na mimi ni mtumishi Apostle Joseph, ni tayari kabisa, tutafika na kazi itakuwa nzuri sana.
Sawa sawa. Hallelujah. Bye bye.
Bye. Bye.